Hii ni Mtoro TV.
Wabarakatuh. Huku kuna sauti kubwa sana tofauti na hapa, sio kuna matatizo gani? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wallahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wallahu samad kadhalik. Wallahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana Muhammadur Rasulullah salawatu rabbi wa salamun alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin. Man huwa Muhammad? Wa Muhammad alladhi jaa bikitabi kashamsi fi duhaha wa bisunnatihi kalqamari idha talaha wa man amala bihima عاش في النور النهار إذا جلاها ومن لم يعرف كتاب الله وسنة الرسول Muhammad صلى الله عليه وسلم ضل في الظلمات كالليل إذا غشاها. إخوة الأعزاء, enyi wapenzi watukufu mliohudhuria mahala hapa patukufu, na kuna watu hawa ambao watukufu, hakika natarajia kwa rehema zake mwenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mtu amekuja kwa shida yake, kila mtu. Tukubaliane kwa pamoja, shida haiondokani bila sadaka. Shida yote haiondoki bila sadaka. Angalia mgonjwa mmoja ambaye alikuwa anaumwa, hali yake ilikuwa mbaya mno, kifua kimevimba mwanamke huyu. Wakashauriana apelekwe India. Alipofika India, subhanallah, akafanyiwa matibabu, akarudi hali ambayo ni mzito. Mfanyakazi wake ambaye alikuwa anamtendea kazi, wakati wake wa kutenda kazi imekwisha, inabidi arudi kwao. Nafasi ile kwa yule jamaa ambaye anawaleta wale wafanyakazi ikamfikia. Kuna mfanyakazi mmoja akaenda akaambiwa, wakati wako kufanya kazi wa Oman umeshafikia. Yule binti akamwangalia mama yake, akamwangalia na huyu baba yake, na ana mtoto mdogo. Akaambia mama na baba, kazi imepatikana ya kwenda, lakini nakuoneni kwamba mna maradhi, halafu ni watu wazima, halafu mimi na mtoto mdogo, naona tabu kusafiri. Wakamwambia mtoto wetu, hali zetu kama unavyotuona, maisha ni magumu, hali hii ni mzito, wewe nenda. Allah subhanahu wa ta'ala ndo huyo ambaye tunamtegemea, wewe nenda. Akasema na mtoto huyu, sema tuachie sisi, wewe nenda. Rabbi ya Allah, mlezi ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuachie sisi. Akapanda ndege akaenda. Alipokwenda akaambiwa, kazi yako ni kumwangalia bi mkubwa huyu. Bi mkubwa huyu alikwenda hospitali, hali yake ilikuwa mzito. Walipotazama daktari wakaona kifua kizima kimejaa kensa, wakaamua akate ziwa moja la kulia. Kwa hivyo yuko hapa ni mgonjwa utakayemwangalia na ziwa lake katika hali kama hiyo, anasubiri akimaliza dawa ende tena India. Yule mfanyakazi alilia sana, yenye umma Nabii Muhammad. Mgonjwa anamuuliza, kitu gani kinakuliza? Akaambia, niachie mimi na Allah subhanahu wa ta'ala, niachie habari hizi. Akawa anafanya khutba, lakini ikifika muda wa kwenda chooni anatumia muda mrefu kule chooni, mpaka tajiri yule mgonjwa wakabidi wawite. Akaambia, vipi, mbona unakaa sana chooni, unafanya Nini? Akasema hii ni siri, lakini inabidi nikwambieni. Nilimwacha babangu kule mtu mzima, mamangu mtu mzima, hali aliyokuwa nao ni mzito, nao na maradhi. Ikisha nimekiacha kitoto kichanga. Hivi ninavyoingia msalani nakaa nakamua maziwa niliokuwa nayo, ikisha namwaga chooni, napata tabu kwa hilo. Mgonjwa akamtazama yule mgonjwa juu wa kuumwa kwake na machozi yakaanza kumwagika. Akamtazama mfanyakazi wake, akawaita ndugu zake, akaambia mgonjwa huyu mgonjwa asema, huyu binti ambaye anafanya kazi hali yake ni nzito, naombeni kutokana na mshahara wake miaka 3, mpeni tena miaka 3, mpeni mshahara wa miaka 6, arudi kwao akaangalie mzee wake na hicho kitoto kichanga akakitazame. Mwiteni mtu mwingine aje kunihudumia, huyu mpeni haki hiyo. Wale familia ikatoa fedha miaka 6 kumpa yule, wakaambia rudi nyumbani, kaangalia hali ya mtoto na wazee na haya matumizi, kafanya biashara. Ukijikusikia katika hali yako mzuri, hali uko vizuri, namba ya simu hii piga, kazi huku ipo bado. Kama si sisi kuna wengine. Yule akarudi, wakastuka wazazi wake, Malaki, kuna nini mtoto wetu, mbona umerudi mapema? Akawapa habari iliyokuwa mzito, enyi umma Nabii Muhammad. Wakafurahi, wakaomba dua, kumwombea dua yule ni mkubwa, akafurahi sana. Miezi yake miaka yake imefika kwenda tena India ili kuangalia katika ziwa amekata la kulia ila kushoto na liondoke ili ipatikane salama. Wamemsafirisha kufika kwa madaktari kule India hospitali. Madaktari, daktari mmoja akaanguka alipomuona, wakamnyanyua daktari wakamuuliza, una nini? Anasema huyu hatukutegemea kwamba atarudi, tumempa dawa za kuongeza ongeza imani. Huyu alikuwa ni mtu wa kufa, tunamuona leo amekuja mzima, kuna nini? Wanamwambia ni mkubwa, hebu pumzika hapa, unajisikiaje? Asema niko vizuri. Afya yako iko vizuri. Baada hapa ulikwenda kwa mganga, daktari mwingine? Akamwambia la, dawa tulizokupa umepata dawa zingine? Akamwambia la. Nani amekutibia? Akamwambia Rasuluna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Alonitibia mimi ni dawa kutokana kwa Mtume Muhammad. Unazijua? Asema nazijua. Wakaitwa madaktari katika hall na ubao na vitu wameweka vingi vya kumrekodi ili wapate dawa ya kensa alopewa na Mtume Muhammad. Madaktari wametulia na wengine walioitwa shimio wametimia wote. Wanamuuliza, haya mama, dawa ulopewa na huyo Mtume Muhammad ni dawa ipi? Akawatazama, akawa na tabasamu, mbona anacheka huyu mkubwa? Akaambia dawa niliyopata kwa Mtume Muhammad, Rasuluna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu qala tadawu maradhatakum bisadaqa, jitibieni maradhi yenu na mkiwa mnatoa sadaka maradhi yako yakatoka. Akasema hii nimeifata, maamrisho haya ndio dawa kubwa, nimepona, nimetoa changu siri yangu kumpa huyo aliyompa kwa siri yangu, Allah ndiye amenipa shifaa kwa maradhi yangu. Kalamu zikafanya kazi za kuandika hadithi ya mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi wallahi kama wallahi, sote tuliokuwa tuliokuwepo mahala hapa na tunakuja shida zetu sisi, kuanzia wanamume mpaka wanawake mpaka watoto, ikiwa kweli tumekuja kwa ajili ya hadhara, kwa ajili ya maradhi yetu ambayo tuliokuwa nayo, Kila atakayetoa Allah atampa shifa, kila atakayenyosha mkono atampa shifa, isipokuwa mnafiki peke yake hawezi akatoa fedha peke yake. Mnafiki anaweza kuwa nazo na habari akapewa ya Mtume Muhammad, imani ya kutoa akawa hana. Kwa nini? Innal munafiqina wal munafiqat ba'dhum awliya ba'd. Wanafiki wanaume sio kama nyinyi, nyinyi watu wa kweli na kazi zenu nzuri mashallah. Na wanafiki wanawake sio nyinyi, nyinyi wa kweli na ni watu wazuri. Baadhi yao kwa baadhi yao hawatoi kwa ajili ya jambo la kheri hata siku moja.
Hii ni Mtoro TV.